Baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Isiolo wamejitokeza na kuonya serikali dhidi ya kurejelea mswada wa fedha wa mwaka 2024. Hii ni baada ya Rais William Ruto na Waziri wa Fedha John Mbadi kusisitiza kuwa serikali inahitaji fedha ili kufanikisha maendeleo. Wakiongozwa na Moses Miriti, mwenyekiti wa wahudumu wa bodaboda Isiolo, wakazi hao wanasema hawatokubali serikali kuwakandamiza kupitia kwa mswada huo.
Naitwa Miriti Moses kutoka Isiolo. Na kuna vile finance bill ilikuwa inatu affect ile ambao tuliangusha last time, na bado naona serikali ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wanataka kuirudisha kwa njia nyingine, wakitumia maybe ujanja sababu ya kuwa wameleta opposition kwa serikali. Lakini wakati tulikuwa against ile finance bill, hatukuwa kwa mrengo wote wa kisiasa, ni factors zile zilikuwa zinatu affect pale ndani. Lakini mimi ningependa kusema kwa Mheshimiwa Rais, hata ilete mara ngapi hiyo finance bill, bado tutasimama against as long as inatukandamiza sisi kama Wakenya, sababu kwa sasa ushuru ile tunatozwa bado iko juu. Tukiangalia kwa mfano fuel levy, tulikataa ile 7 shillings kuongezwa na bado wakaongeza kwa nguvu. Hapa hatutakubali kila kitu kutumia nguvu tena. Tutasimama kulinda nchi yetu kama Wakenya against mambo yale yanataka kupitishwa na serikali ambayo tunaona yanatukandamiza kama Wakenya, na tuko tayari kuiunga mkono kwa vyovyote, unless ikuje chini kwanza tuichambue, tuone kile kitu iko ndani kama tunaweza kubaliana nayo. Kama hatujaiangalia kama Wakenya na tuone iko sawa, hatuko tayari kuipitiza.
Hata hivyo, vijana wamelalamika kuwa serikali imepandisha gharama ya mafuta, na kuhusu baraza la mawaziri lililoteuliwa hivi majuzi, wanadai kuwa ni wanasiasa tu wanaofaidika.
Watu wazee kwa serikali, you can imagine mtu akiwa analeta mtu kama Joho, unaleta matajiri bado kutuonyesha utajiri wao. Tunataka vijana pia tupate representation ya vijana kwa serikali. Mambo ya mafuta, fuel levy iliangushwa, lakini kwa submission bado mulienda mkaongeza bei ya mafuta. Saizi bei ya mafuta inaendelea kuumiza mwananchi. Ulisema bottom up, kumbe bottom up ilikuwa ni kuinua, kuweka upside down, maskini angushwe kabisa, aendelee kukufa tu. Kwa hivyo we don't support the finance bill, na tunasema mambo ya fuel levy iende review, wafanye review tena.
Kadhalika, Profesa Balozi Askofu Stephen Kalunyu, mshauri wa gavana wa Isiolo kuhusu masuala ya kidini na katibu wa dini mbalimbali Isiolo, wameonya kuwa iwapo serikali itarejesha mswada huo, huenda wananchi wakarejea barabarani na kufanya maisha ya Wakenya kuwa ngumu.
Finance bill ya Kenya itasababisha kupingwa sana na Wakenya wengi katika jimbo zote 47. Watu wengi watapinga, na mimi naogopa kwamba kutakuwa na maandamano, kutakuwa na maongeo kwa TV na kila mahali. Opposition sana pia watajitokeza kutoa maoni, na sana sana wakiegemea kusupport waandamanaji. Na mimi naogopea kwamba hata mbunge itakuwa na shida kuipitisha tena, kwa sababu wataogopa kwamba wananchi watakuwa wanawaangalia sana. Na kiuchumi, ikiwa hii bill itapitishwa, kuna uwezekano kwamba maisha yatakuwa magumu, kwa sababu itaongezea taxes and levies, wananchi watafinyika na itakuwa mbaya sana kwa rais kwa uchaguzi ya 2027, kwa sababu watu wote wataegemea sasa kusikiza opposition. NGOs pia wataendelea kulobby na kutetea wananchi, na hii nchi itakuwa mbaya. Dunia itakuwa inatutazama closely, na wafadhili wengi watatoroka kwa sababu watakuwa wameona civil unrest, na wataogopa kwamba Kenya itakuwa unsafe destination for our investors. Kwa hivyo naomba kwamba rais asijaribu kurudisha 2024 finance bill tena kwa njia ingine yoyote, italeta hasira kwa wananchi na itakuwa mzuri kwa nchi yetu ya Kenya. Sasa kurudi mahali tumekuwa juzi, mahali kulikuwa na maandamano ya kila siku na mauaji na Watu kupotea kiholela na vijana kuumizwa wakiwa na maandamano zingine ya amani na kuingiliwa kwa wakora ambao pia watakuwa na nia ya kupora na kuwaibia wananchi.
Kuhusu upinzani na serikali kuungana, Daktari Kalunyu alikuwa na haya ya kusema.
Okay. Opposition kushikana na serikali, naona kwamba kwa njia moja ilikuwa na uzuri na kwa njia nyingine pia ilikuwa haina manufaa makubwa, kwa sababu opposition ni chombo muhimu katika taifa, inakuwa macho ya wananchi, inakuwa sauti ya wanyonge, inakuwa the voice of the voiceless, kutetea wengine. Lakini ikifika mahali ambapo unakuta kwamba wote wamesikizana, inamaanisha kuna mambo yatatendeka na hatutaweza kujua.
Nikiripotia Headmaster Networks, jina langu ni Headmaster Waweru.